الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile nakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali zinazowahusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakituelezea baadhi ya matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hii. Basi leo hii nimepata wageni wote kutoka Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Mahmud Msham kutoka Mombasa. Karibu sana ndugu yetu Msham. Yeye anafanya dirasatul Islamia ama sheria katika chuo kikuu cha International University of Africa. Karibu sana studio na ujisikie uko nyumbani. Najua ni mara yako ya kwanza kututembelea katika Africa TV, lakini inshallah haitakuwa mara ya mwisho wewe kuwa na sisi. Na upande wangu wa kushoto tuko naye ndugu yetu Ahmed Suleiman kutoka Lamu, naye pia ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha International University of Africa, na vile vile yeye anafanya kitengo cha uchumi katika chuo hicho hicho, na pia ni rais ama ni mkuu katika chama cha wanafunzi wa Kenya nchini Sudan. Karibu sana studio, najua pia wewe ni mara ya kwanza kuwa katika studio zetu na inshallah haitakuwa mara mwisho kuwa katika studio zetu. Na mpenzi mtazamaji, mada ambayo tunaizungumzia leo ni mada muhimu sana, hasa tukiwa katika mwisho wa mwezi huu na tutaingia katika mwezi wa Aprili kama wengi wanavyofahamu. Kwa kweli ni mada sana inayowahusu jamii, inayowahusu vijana, inayowahusu watu wote kwa ujumla. Leo tutazungumzia kuhusu uongo, na swali letu kuu ni kuwa kwa nini vijana wamekithiri katika masala ya kudanganya, na hasatan tukilenga kuwa tarehe 1 watu wengi wanakuwa wanasherehekea siku ya wajinga, ambapo ni kama wamehalalisha masala ya kudanganya siku ya tarehe 1 Aprili kuanzia yani saa 6 usiku mpaka adhuhuri, yani saa 6 adhuhuri, na watu wanakuwa pale wamehalalisha kudanganya, wanadanganyana, wanafanyana wajinga mpaka siku hii inapoisha. Na tuko hapa leo kuikemea siku kama hiyo na kuzungumzia kuhusu uongo kwa ujumla na kwa nini umekithiri katika vijana. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki, na pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo utakuwa na mchango ungependa kuchangia ama una swali ungependa kuuliza kuhusiana na mada hii, namba zetu za simu zitakuwa ziko wazi na zinakuwa zinapita chini ya runinga yako. Tutakuwa tunasubiri simu zako. Na ndugu yangu Mahmud, nikianza na wewe, pengine nikupatie nafasi kwa mkuu wa watazamaji wetu kabla tujaanza kuingia katika mada hii muhimu ya uongo, pengine nikupatie nafasi kwa mkuu wa watazamaji wetu. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman wa 'amalan mutakabbalan ya akramal akramin. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Nas'aluka ilma al-khaifina mink wa khawfa al-alimina bika wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla tujaingia katika mada yetu ya leo ambayo kwamba ni kuzungumzia kuhusu urongo, ningependa kutoa shukurani zangu kwa mwendeshaji kipindi chetu hichi ambapo kwamba ndugu yangu Sheikh Abubakar, na vile vile watazamaji wetu ambao kwamba wanapenda kipindi chetu kama hichi na kushabikia na kutuangalia jinsi gani tutaweza kusaidiana ili kupeleka ubarobaro mbele au vijana namna ya kusaidiana.
Naam.
Vile vile ndugu yangu Ahmad ambao kwamba tunasoma naye katika Jamia Afrika, napenda kumshukuru vile vile. Tukija katika mada yetu ya leo, ingawa sijaambiwa ni swali mpaka sasa halijaletwa kwangu, lakini tuko leo katika kuelimishana ni nini urongo.
Ndio.
Nadhani mada yetu ya leo ni kuzungumzia urongo
Inshallah. Ndio kabisa, na inshallah watazamaji wetu watastafidi sana kuhusiana na masala hayo.
insha Allah.
Na ndugu yangu Ahmed Suleiman, pengine nawe pia nikupatie nafasi kwa mkuu wa watazamaji wetu kabla tujaingia ndani ya mada yetu. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kwanza kabisa ningependa
Ngoja, hujakula nini Sheikh? Naam.
sauti iko chini, si ndio?
Sawa sasa, ndio.
Wacha nibadilishe sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mwendeshaji wa kipindi kama hii ambaye pia ni rais wangu wa umoja wa wanafunzi wanaosoma uchumi, ambao sote tukifika hapo tunakusikiza kwa kipindi kama hiki cha Mashababu. Hakika watu wengi na miongoni mimi mwenyewe tunasafiri sana vipindi kama hivyo Mashababu, yani vinatuongoza kwa mambo mengi. Tunashukuru nyote na African TV kwa jumla, inshallah. Mungu awabariki.
Naam, shukran sana.
Pili kabisa, pia naweza penda kushukuru mwenzangu ambaye tuko hapa kwa siku ya leo, ambaye pia ni shekhe wetu, yani Sheikh Mahmud Mshama, ambaye nimefurahia sana kwa nimepata bahati nimekaa naye, tutasafiri mengi inshallah kwa siku ya leo.
Mahmud. Inshallah.
Inshallah.
Naam.
Na kuhusu ni maudhui ambayo tunazungumza leo, hakika ni maudhui muhimu sana ambapo watu wengi yani wameingia mtegoni. Kwa hivyo naona ni mada mzuri sana ambayo umeichagua kwa siku kama leo.
Naam.
Shukrani.
Shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wana hamu sana kujua tumeandalia nini kuhusiana na kipindi hiki. Na moja kwa moja nikianza kwako ndugu yangu Mahmud. Tunapozungumzia uongo, hili neno uongo kwanza kabisa sio geni kwa watazamaji wetu. Wamelizoea sana uongo, uongo, uongo. Lakini pengine mtazamaji anaweza kujiuliza, kwani uongo ni nini kwanza? Kwa hivyo pengine umjibu mtazamaji ambaye pengine anauliza swali kama hili, uongo ni nini?
Tayib.
Naam.
Mwanzo kabisa neno la uongo ni nini?
Ndio.
Uongo wanazuoni wametueleza katika vitabu vyao, wanatuambia uongo ni kutotabikiana neno na tukio au kilichotolewa habari kwa makusudio.
Ndio. Mhm.
Nikizungumza maneno kama haya, maneno yangu yako na indhibat, bimaana uongo ni kutotabikiana neno na tukio.
Mhm.
Yaani neno ambalo kwamba nalizungumza hapa ama nalisema, tukio limekhalifu, pale itakuwa ni uongo ule.
Aha.
Au tunaweza kusema neno ama tunaweza kusema uongo ni tamko lisilokuwa la kweli.
Aha. Ndio.
Nadhani mpaka hapa tumepata kuelewa uongo ni nini.
Kwa hiyo tunaweza sema ni kinyume cha ukweli.
Toib, ni kinyume cha kweli, lakini kuna kifungu fulani kimeziwia kidogo kuonyesha kwamba uongo ni neno lisilokuwa kweli lililotolewa kwa makusudi.
Kwa makusudi, ndio.
Tukisema makusudi, bimaana inaweza kutokea ukasema kitu lakini hukukusudia, hujui kama kile kitu ni kinyume, sivyo, itakuwa pale hujasema uongo, ila tu umekosea.
Mm. Hujaingia katika uongo pa.
Tutakwambia shekhe, umekosa hapo, sawa, hichi ni kikombe, si kijiko mathalan. Ushaona? Lakini ukiniambia hii ni kijiko ambapo kwamba watu wanakijua ni kikombe, pengine wewe hujui ndio ukasema ni kijiko, nitakwambia shekhe, umekosa, hichi ni kikombe.
Ndio. Ni kikombe.
Lakini ukiwajua ni kikombe ukasema ni kijiko, kudanganya wengine, pale wewe utaingia katika hukumu ya uongo, utakuwa wakati ule umekuwa muongo.
Mm. Uongo. Okay, sawa sawa. Nadhani ni taarifa fupi sana lakini yenye maana kubwa sana na watazamaji wetu wamestafidi sana katika swala hili la kujua uongo ni nini. Naam, ndugu yangu Ahmed, nikija kwako, tunapozungumzia uongo kwa kweli ni jambo ambalo sote tunajua kuwa halifai, kwa sababu kwanza uongo ni watu ambao pengine tutakuja kuzungumzia wana athari gani katika jamii na madhara yake ni gani. Lakini kwa nini uongo ukakatazwa pengine? Ni nini hukumu yake kwanza na pengine kwa nini Mwenyezi Mungu akatoa hukumu kama hiyo?
Yani uongo yani umekatazwa kwa sababu nyingi sana, na kwamba yani uongo unaleta chuki baina ya watu.
Ndio.
Yani mtu akijua kwamba wewe umendanganya umenini, yani kitu ambacho inasababisha chuki mwanzo.
Mhm. Ndio.
Na ukiangalia yani hukumu, yani uongo kwa nini umekataza ni yani kifitra tu ya kibinadamu haikubali kitu nifanye nini kama uongo, haikubali yani uongo.
Mhm.
Kisha yani kabla sijaongelea hiyo kuhusu kwa nini uongo umekataza, na I hope nyinyi mtachangia tena zaidi, kuna hii yani 1st April ambayo inakuja ambapo watu wengi wadanganyana.
Ndio. Mm.
Maybe nianze na hapo kisha tufikie hiyo swali.
Sawa, inshallah.
Sawa. Hii yani 1st April yani historia yani ilianza lini na nini? Wengine ni kuna rai tofauti. Wengine wasema ilianza Faransa yani mwaka yani 1564. Wengine wasema ilikuwa yani ni majira ya yani kichupa, ni kwa lugha ya Kimombo wanasema spring.
Mhm.
Yani kuna nini nyingi, lakini kwa Kizungu yani Kiingereza wanasema, nilikuwa naongea na mwenzangu kabla kuja hapa, alikuwa akinielezea kuhusu yani gazeti la Drake kule 1960 mwaka 1698 London kule, Watu yani walialikana wote yani, wakaambia bwana, kesho kutakuwa na nini, yani kutakuwa na mashindano yani na kuosha, kutakuwa na sherehe ya kuosha watu weusi yani. Na watu kule sijui ni wajinga udanganyika, hata wamekuja asubuhi yani kuja kuangalia watu weusi yani.
Kuja kuosha watu weusi.
Yani kuja
Yani kisha kuna kisa kingine pia imetokea huko huko yani London.
Hivi ndo chimbuko lake.
ndio asli ya uongo.
Chimbuko lake yani. Mara huko huko London pia kulitoka na kisa kesho kutakuwa kesho, yani vyombo vya habari huko ndio inachangia kabisa kuendesha hii uongo.
Yaani gazeti liliandika kwa kesho inshallah tutaosha watu weusi. Ah. Ndio.
Mara pia wakaandika siku nyingine, ilikuwa ni mwaka 1764, wakaandika yani Evening Style kwa gazeti kwamba kesho kutakuwa na gwaride la punda yani.
Ndio.
Kuna
Hiyo April moja hiyo ndio.
April watu angalia ile gwaride la jeshi ndio ambao tumezoea kule kwamba utakuwa gwaride la punda. Sasa wazungu hawajui mapunda sijui nini, wakaja kwa okay.
Wapunda watakuwa wakimachi wenyewe kwenye swafu.
Wakimachi kwenye safu, jamaa wakaja kuangalia hasa wakaja wengi wamejazana nini, usubiri gwaride la punda.
Watu wakaja wengi.
Kuja kushtukia wao ndio wamefanya mapunda bwana. Lakini si kama Waislamu tujiulize yani kwa nini yani siku hii itoa yani 1st April sijui nini. Kuna historia pia inasema kwamba Spain ilikuwa kitambo imetawaliwa na yani Spain imetawaliwa na nini Waislamu, hasa Wakristo wale especially Wakatoliki walijaribu kuangusha hii dola ya Kiislamu, yani wakashinda wakashinda wakashinda, wakasema sasa, wakatuma wajasusi kuja kuchunguza ni nini kinacho Waislamu yani kinafanya kuwa na nguvu mpaka hatuwezi kuangusha nini.
Ndio. Mm.
Wakagundua Waislamu kumbe ni takwa na ule kushikamana. Wakasema acha sasa tuamini madawa kulevya sasa, kama ile kwetu nyumbani tunavyofanya kule.
Mm.
Wakamina masigara, mapombe, unajua tena vijana ndo wakaathirika, wale vijana wale nyuchipukizi wale ndo waathirika sana na hizi mambo.
Mm.
Sasa wakaanza kuachana na dini, kuachana na dini. Sasa walipoona wamekuwa dhaifu, wakaanza kuwapiga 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 mpaka ile ngome ya mwisho ile ambayo inaitwa yani Granada, yani pia ndio iliisha hiyo ngome ya Waislamu ya mwisho iliangusha hiyo kwenye 1st April. Hasa wakasema yani hii siku ya ujinga, yani siku ya ujinga, yani ni Waislamu ndio walikuwa wajinga, na siku ya wajanja yani wale wa Katoliki ndio wajanja.
Mm. Subhanallah.
Sasa sisi Waislamu tujiulize, shirika nini ndio shirika si kuangusha ama cha shirika nini? So si kitu mzuri yani siku kama Waislamu yani kusherehekea hiyo ni baadhi ya riwaya pia zinasema hivyo yani.
Mm. Ndio.
Sasa yani nitashika na hapa kama kuna wengine za sasa.
Sawa, shukran sana.
Wengine mimi nichangie kidogo kuhusu, umemuuliza kwamba swali lake ulimuuliza kwamba kwa nini yani tukakatazwa kusema urongo.
Naam, sawa sawa. Kwa nini tukakatazwa kuzungumza uongo?
Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake kwamba yeye Mwenyezi Mungu hamuongozi mtu ambaye kwamba ni mushrikin kadhab, mtu ambaye kwamba ni mushrik tena mrongo.
Mhm. Mhm.
Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab.
Mhm.
Mwenyezi Mungu ametukemea na uongo kwa sababu leo tutakuwa ni watu wa kuongea uongo, kutaondoka nini? Uaminifu baina yetu. Sasa mimi nishakujua kwamba bwana maneno unaniambia sio ukweli, sitokaa kukusikiliza. Kwa nini nipoteze wakati nisikilize maneno ambayo kwamba hayana faida?
Mhm.
Sasa kukatazwa kwa uongo kuna hikma kwamba leo tutafunguliwa mlango wa uongo, kutakuwa hakuna muamalat, sababu kila mtu atakuwa hamwamini mwenzake, kwa hiyo kutakuwa fasad.
Ndio.
Hata Mtume anatuambia katika hadithi yake, akwambia sema katika hadithi yake iliyokuwa ndefu kiasi, anasema alaikum bisidqi.
Mm.
Ikiwa Mtume ametuamrisha alaikum bisidqi, bimaana kinyume chake
Iyakum bilkadhib.
bilkadhib.
Mm.
Lakini hakutosheka hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila alfujur, kwamba tujilazimisheni na ukweli kwa sababu ukweli unatupeleka katika wema, wema unatupeleka katika janna.
Ndio.
Akaendelea akasema hatoachwa mmoja wenu kusema ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu kama ule ni mkweli. Na vile vile akarudi akasema wa iyyakum anil kadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar, kwamba wakati tunaposema urongo tunajipeleka sisi katika fujur ambao kwamba ni uchafu.
Mm. Mm.
Tukiwa ni wachafu tutakuwa ni watu wa motoni.
Ndio.
Kwa hiyo tukijiepusha na urongo tutakuwa tumeukimbia moto wa Jahannam.
Naam, sasa pengine Ahmed Suleiman, naam, kuna kitu nataka kuchangia
Yani madhara ya kusema uongo sio kwa nini swali.
kabla tujazungumza madhara, pengine nikuulize swali kidogo. Masala ya uongo wako uko na degree fulani.
Kwa hivyo pengine ni uongo gani ambao pengine ni mbaya sana kwetu sisi Waislamu?
Kabla sijaenda hiyo swali pia kuna hii April Fool ni kitu kingine fani sana.
Naam.
Kuna uongo aina nyingi mwanzo hufanyika, nikueleze hapo sawa.
Mm.
Yaani kuna uongo mwingine mtu anambia mpenzi wako amefariki bwana. Hasa watu wengine shamba hivyo, bwana na yeye atakosa fahamu anguke pia. Yaani si kitu mzuri. Ingine watu waambiana Abubakar wewe mfuta kazi bwana. Kama wewe tena ni mtu akupanic ulikuwa una nini, hiyo zinaishia bwana.
Ndio.
Ingine ambao sijui nani alipata ajali nini au akakufa. Mpaka alikuwa anasoma gazeti lingine la Tanzania kwamba mtu alipiga simu kwamba dada yako amekufa Dar es Salaam huko nini.
Mhm.
Sasa huyo msichana alikuwa na brother yake ako Kongo, huyo jamaa wa Kongo akaanza funga safari ya Dar es Salaam kuja kuzika, kuja kushtukia kumbe kwamba hii ni siku ya wajinga, Fool's Day yani akaenjolika.
Yaja kuzika. Fool's Day.
Mwingine anambia nyumba yako imeingia moto, ama mtu mwingine anambia bwana mke wako ameshikwa na mume mwingine. Sasa mtu akiona moto mwingi, damu moto hapo, ataenda nyumbani alas waachane ama
Na saa zingine inafika paka watu wanajiua kwa sababu hizi yani.
watu wengine wanajua sema hapo sina tena changu cha maisha bwana, afadhali mimi nijue, afadhali aende akaue.
Mm.
Hiyo ndo nani aina za uongo ambao unafanyika. Sasa uongo uko na daraja yake kama ulivyokuambia kwamba uongo ile yani ile hali ya juu kabisa ni mtu kumsingizia Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Mm.
Hiyo ndio uongo wa hali ya juu kabisa ambao haifai kabisa. Hata mtume Mwenyezi Mungu asema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar.
Mm. Ndio.
Ukimsingizia mtume yani umekusudia, yani unamsingizia mtume, basi jiandalie, yani nini yako itakuwa, mashuko yako ni ya moto. Hata kuna aya kul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hawatafaulu watu kama hayo. Ndio uongo mkubwa kabisa. Kisha uongo mwingine ambao pia ni katika uongo ambao unasema ni mkubwa zile daraja ni uongo katika kununua na kuuza. Watu siku hizi itakuuza wallahi kwa pia viapo vote ndio design bwana hii, yani ni mobile yani original mobile bwana.
Mhm. Ile na siku hizi ndio design yani.
Mpaka mtu anaingia box kabisa.
Ndio.
Akishaingia box kumbe na hiyo Mwenyezi Mungu, kuna hadithi inasema watu watatu Mwenyezi Mungu hataongea nao, hawataangalia, hawata nini. Mtu wa kwanza ni huyo mwanzo mwenye yani biashara. Pia mtu akifanya biashara anasema urongo. Pia watu wenye kujisifu sifu sana, hiyo pia ni watu wana adhabu kali. Kisha kitu kingine pia uongo katika utani, yani utani haifai pia. Siku nyingine Umar anasimulia hadithi, anasema yani tulikuwa na mtume tumeenda kwenye safari. Hasa kuna wakati watu wakalala, wale maswahaba akachukua mishale ya mwenzao pale. Shauli alipoanuka, ameshtuka mishale yake iko wapi nini? Mtume akaona, akaambia kuna nini? Akaambia bwana tu tumemshuka mshale. Akaambia msifanye hivyo, si kitu mzuri. Yani utani pia haifanyi, haitakikani yani. Yani na kisha katika uongo mwingine, yani kuna Waislamu wengine ni wajabu sana. Kila kisikia basi ashanukuu na ashapeleka ingine yani. Na hiyo haifai yani. Umeambiwa kafa bil mar'i ithman
Ithma yuhaditha ma kulli ma
Mm.
yuhaditha bikulli ma sami.
yasma.
Yani si kila ukisikia wewe unaenda kuongea tu, unaenda hujui ni uongo, hujui ni kweli. Hiyo pia
Nasema mdomo wawasha yani, kila ukisikia basi unataka uzungumze haraka haraka.
yani mdomo moto, yes, tunaita mdomo moto, hiyo pia ndio hizo hazifai pia.
Ndio, sawa sawa.
Sawa.
Naam, shukran sana.
Pengine nigusie kidogo ama nichangie kwamba yani uongo umegawanyika sehemu ngapi?
Naam. Okay. Mhm.
Yani vigawanyo vya uongo viko mara mbili kando na hukumu zake.
Ndio. Mhm.
Tukisema kuna alkadhibu alakbar walkadhibu alasghar.
Mhm.
Alkadhibu alakbar kama alivyotangulia kwamba ni kumzulia Mungu na mtume wake.
Ndio, tayib.
Na tukisema kumzulia Mungu na mtume wake, kefu yani vipi? Vipi utamsema Mungu uongo? Ni pale kuhalalisha aliyoharamisha na kuharamisha aliyohalalisha.
Na kuharamisha yaliyohalalisha. Ndio.
Tayari pale umeingia katika kumzulia Mungu uongo.
Ndio.
Na hukumu yake wanazuoni wanatuambia moja kwa moja unakuwa kafirin. Yani unakuwa moja kwa moja wewe ni munafikun khalis au ni kafir, ushakufuru
Mm. Ndio.
na makalio yako tayari ni motoni. Na ukimzulia mtume kama ndugu yangu alivyoeleza hadithi ya mtume, man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawa makadahu minan, vile vile umekuwa wewe mahali pako motoni, tayari umeshakuwa kafiri.
Okay. Potoni.
Neno la kumzulia Mungu na mtume ni moja kwa moja umekuwa kafiri. Lakini urongo ambao kwamba tunakusudia sisi hapa ni huu wetu wa kudanganyana hivi na vile, pale hukumu yake utakuwa ni mnafiki. Kwa hadithi ya mtume asema, arba'u man kunna fihi kana munafikan khalisan, mambo manne mtu ambaye kwamba atakuwa ndani yake au mambo manne amekusanya yote manne, tayari ni mnafiki piwa, yani ni mnafiki pasi na matatizo yote.
Mhm. Mm.
Miongoni mwa mambo manne akataja mojawapo ni anapozungumza Anazungumza urongo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu unanitazama, unapoongea urongo ama unapokuwa na mambo manne kama haya, ambapo kwamba la kwanza idha tumina khana, unapoaminiwa na khini, na unapozungumza unazungumza urongo, na unapoweka ahadi huitimizi, na unapokosana na mwenzako unafanya ubaya.
Itimize.
Basi ukiwa na mambo manne haya, jihesabu kwamba wewe tayari ni mnafiki pasi na tatizo lolote, yani ni mnafiki pasi na mnafiki piwa yani. Lau utakuwa na moja katika manne, itakuwa wewe umekuwa na chembe katika unafiki, yani una dhara ambayo kwamba ya unafiki.
Na mojawapo ni huko kuzungumza, utakuwa ukisema urongo utakuwa ushaanza kuwa na chembe chembe za unafiki.
Tayeb, hewa chembe za unafiki.
Tuje pengine utuambie alama za mtu mrongo ni zipi kabla hatujamuuliza Sheikh Suleiman madhara.
Tayeb, mashallah. Alama za mrongo ziko alama takriban zisizopungua 4.
Kumaanisha ipo uwezekano ukimwona mtu yule pale ukasema yule
Ukamtambua tayari huyu bwana ni mwongo kulingamana na zile alama wanazuoni walituwekea. Alama ya kwanza mathalan, utamkuta yule mtu unayezungumza naye hawezi kukuangalia, yani anazungumza huku akiangalia huku na kule na pale, bi maana yeye anashindwa kukuangalia na sababu anajua anachozungumza si cha kweli.
Taib, na kama anashindwa kuangalia kwa sababu ya heshima.
Hapana, huwa yani kwa ule urongo tayari unamtetemesha, yani unakuwa haumakinifi, mara anajikuna anajigusagusa huku, kama amevaa miwani utamkuta ametoa miwani pangusa pangusa. Hiyo ni alama moja. Pili, alama ya kumjua mtu mwongo ni kwamba yeye sana anapenda kutumia kilima cha sisi badala ya kusema mimi.
Badala ya mimi. Tume.
Sisi bana tumesema hatutaki tena kusoma. Nani alikwambia hatutaki tena? Sema wewe hutaki tena kusoma ya akhi. Ushaona? Hiyo ni miongoni mwa alama ambazo kwamba utamgundua nazo mtu. Na ingine ni kama vile alivyotuambia kwamba alama nyingine kumtambua mtu ni urongo ni kwamba kila analosikia yeye anataka kulihadithia tu, anapenda kuzungumza ama anapenda kufuatilia mambo ya watu.
Ndio. Ndio.
Tayeb,
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hili, masala ya uongo, kwa sababu mtu kumjua mtu mrongo ni jambo muhimu sana, na akatutajia alama kuu tatu. Moja kwa kwanza anasema unapomwangalia na kwa haizi kuangalia eye contact, yani eye to eye contact hakuna. Unakuta mtu anashindwa, anakuelezea habari lakini anaangalia huku na huku, anajikuna kuna yani wewe unaona kabisa yani kuna vitu.
anajipurukusha purukusha, unahisi kwamba kuna kitu hapo wananificha. Utahisi kwamba moja kwa moja wewe anakuambia yale mambo yake ni urongo.
Ndio, sawa sawa. Na pia ukazungumzia masala ya mtu kutumia sisi sana badala ya mimi, inakuwa tume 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 tume, anataka sana iwe jamaa ili asionekane yeye pia ni
Sisi asionekana kwamba makosa yake yeye ndio kasema sisi. Sasa sisi tutamshika nani sasa katika wale?
Sawa sawa. Na pia ukasema ni ya tatu ni huyo mtu kuwa analosikia anataka aliseme, akisikia huku anataka aseme bila kutafakari wala kujua habari iko vipi.
Wala kusema bila kufuatilia.
Kwa kweli ni alama nzito sana, na nadhani watu wengi wakijiangalia vizuri watakuwa wako nazo, ambalo kwa kweli ni jambo baya sana. Na mpenzi mtazamaji, pia nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu za simu ziko wazi na tutakuwa tunasubiri simu zenu inshallah. Na nije kwako sasa, tuzungumzie jamii kwa ujumla, jamii ya Kiislamu. Community ya Kiislamu wakati itakuwa urongo umedhihiri, kuna mambo mengi yatakuwa yanatokea katika jamii ya Kiislamu. Pale itakuwa watu kama alivyosema tuna wakati alipokuwa ana define ama anatuelezea maana ya uongo, akasema huu uongo kuja kuwekwa katika kukatazwa kwake ni kuwa hikma yake ni kuwa yani watu ukipatikana urongo watu watakuwa wanashindwa kutoaminiana, na mambo mengi yatakuwa yanatokea katika jamii iwapo tutakuwa tunakosa masala ya kuaminiana. Pengine tuelezee baadhi ya madhara ambayo yanawakumba vijana katika masala ya uongo, iwapo kijana atakuwa muongo, na mada yetu tunazungumzia vijana sana.
No.
Vijana wakiwa uongo, pengine madhara yake yatakuwa ni gani? Naam.
Yani madhara ni mengi vijana.
Ndio.
Kuna madhara ingine ni ya duniawi na kuna madhara ingine ni ya akhirawi.
Ndio.
Yani duniawi, wewe ukianza kujifundisha uongo, ukianza mjana kwanza mjana, sijui yani ukifika mkubwa society itakuwa vipi? Itakuwa ni society sasa kila mtu ni mrongo, imeoza kabisa.
Imeoza kabisa.
Na sisi sifa za Uislamu yani sisi tunafaa yani tuchukue mtume ndo qudwatun hasana, ndio yani mwelekeo wetu mzuri yani.
Ndio.
Hata mtume tunapata mtume akiwa kijana, yani yeye alikuwa usema ukweli ukweli tu, mpaka jamaa akamuita lakabu nani?
Mm. Mm.
Al-Amin,
Ndio.
Sadiqul Amin, Sadiqul Amin.
Siddiqul Amin.
Ndio.
That's why unapata kwamba Abu Sufyan alipoenda kule Roman akaulizwa, alikuwa anauliza, tutasikia kuna mtume kuna nini, hebu tuelezee huyu jamaa ashawahi kuongea uongo kabla hajapewa, yani katika ujana wake.
Ndio.
Akaambia hatujamsikia huyu jamaa akiongea uongo.
Mm.
Asema basi kama huyu hajaongea uongo katika ujana, yani hajaongea uongo na binadamu, inamaanisha pia hawezi msingizia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si vijana, yani tujiepushe yani na uongo.
Tutarudi kuzungumzia masala ya madhara ya urongo baada ya mapumziko inshallah.
Sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
Tajikuta alipokuwa katika kipindi hiko cha maisha ya ndoa takriban miaka kadhaa, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo katika maidani ya masala ya kimaadili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano wa kuigwa katika hilo. Hakadha asha Rasulullah, hivi ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu katika sekta yake, kila mtu katika idara yake, kila mtu katika maisha yake anacho cha kuchukua katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna imani ambayo kwa lugha ya sheria inaitwa al-imanul mutlaq. Hii ni imani ni pale ambapo sheria inazungumza imani iliyokamilika. Huo ushirikina ni kumwomba ama kuabudu miungu pamoja na Allah wa haki. Yani Allah wa haki unamwabudu, lakini unamchanganyia na miungu ya kishirikina. Mtu anaposema ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya ile shahada ya la ilaha illallah, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama zao ziko katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Wanasema ni ile athari ya uchaji ulioko katika.
Na ili imani yetu iwe ni imani thabiti ya Kiislamu, lazima baada ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamini kuwepo viumbe hawa wanaoitwa malaika. Wanaamini Waislamu kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu hawajamuona. Wanaamini kupatikana hawa malaika, lakini kuwaona hawa malaika Waislamu hawajawaona. Kuna uhusiano mkubwa sana mpaka ikabidi iwekwe ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani kwamba tuamini hawa malaika, tuamini kazi zao, tuamini kuwepo kwao na kazi zao na uhusiano wa huyu mwanadamu na malaika. Tutaenda kuona daur ama sehemu anayoicheza huyu malaika kwa maisha ya huyu mwanadamu, kuanzia kuzaliwa kwa huyu mwanadamu mpaka kufariki kwa huyu mwanadamu na maisha yatakayokuwa baada ya kifo cha huyu mwanadamu.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunazungumzia leo ni uongo kwa vijana na vipi tutaweza kutatua tatizo hili la uongo. Basi nimepata wageni kutoka nchi ya Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Mahmud Msham na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Ahmed Suleiman. Nakumbushia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama una mchango ungependa kuchangia, nambari zetu za simu ziko wazi na sisi tutakuwa tunasubiri simu zenu. Naam, ndugu yangu Ahmed, kabla tulipokuwa tujakwenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia masala ya madhara ya uongo. Uongo ama yule mtu mrongo anakuwa na madhara gani, ama uongo kwa ujumla una madhara gani kwa vijana wetu wa Kiislamu? Na ulikuwa umeanza kutuelezea baadhi ya madhara. Naam.
Tumesema uongo, watu kama watazoea kusema uongo itaharibu society. Itakuwa mwanzo kama alivyosema ndugu yangu, hakuna kuaminiana, hakuna mtu mwaminifu.
Mm.
Hiyo ndo madhara ya duniawi. Na madhara ya akhirawi ni kwamba kama kuna hadithi ya Abdullah bin Masud anasema, yani ukweli, yani upeleke mtu usema ukweli mpaka akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mkweli, na kisha upeleka kwenda kwani peponi yake.
Mhm. Ndio. Ndio.
Na mtu pia husema urongo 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 akazoea mpaka uandikwa yeye kwamba yeye ni mtu mwongo, kisha upeleka kufanya nini?
Ndio.
Kwenda motoni. Hiyo ndo madhara katika akhira hii.
Kwa moto. Ndio.
Ingine ni kwamba mtu ukisema uongo, yani ushahidi wako utakatiliwa wewe kwa Uislamu, utakuwa tena sasa ushahidi wako ukubaliki tena, kama hata ukaona nini.
Hata ukaona nini
Yani ni kama ni kipofu hajasema mimi nimeona mwezi, utakubali hiyo nini?
huwezi kubalika.
Uwezi. Basi ndio hiyo sasa muongo sasa ikubaliwe. Ndio unapata kwamba Imam Bukhari siku nyingine alikuwa katika ile kuchukua hadithi, ameona jamaa mdanganya mpunda na kikapu, kumbe hakina chochote, ni kitu akakata akarudi tu.
Ndio. Punda.
Yani kama wewe mdanganya mnyama, mambo mengine pia atandanganya. Pia kuna na ile uongo mkubwa ambao ndugu yangu ameongelea, uongo ile ya al-kadhbul akbar, hiyo nini?
Ndio. Mm.
Watu kama hao siku ya kiyama, wa yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda laysa fi jahannam, yani
Ndio.
Alaysa fi jahannam mutakabbirin.
alaysa fi jahannam maswali mutakabbirin, yani nyuso zao zitakuwa nini? Yani zitakuwa nyeusi sana, yani na mashikio, yani fi nihaya itakuwa.
Ndio.
Kwa hivyo ndio ni madhara. Kwa hivyo tunafaa tuji sisi kama Waislamu yani tujiepushe na uongo.
Mm.
Kama kuna neno zuri la kusema sema, huna afadhali unyamaze.
Sawa sawa. Na nikija kwako ndugu yangu Mahmud, kwa nini yani vijana yani wanapenda kudanganya siku hizi? Yani ni sababu gani ambazo zinafanya watu wazungumze uongo? Naam.
Tayib, sababu zinapelekea sisi vijana na wenzetu kuenda katika sifa ya uongo, mwanzo kabisa kubwa kabisa ni kutokumwogopa Mwenyezi Mungu, kwamba tumekuwa tumogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ikatupelekea sisi kwenda kusema uongo.
Ndio. Mhm. Ndio.
Pili ni kutojua adhabu za mwenye kusema uongo. Leo tutajua adhabu za mwenye kusema uongo, nani atatamani kusema uongo? Ushajua mwisho wako utaenda motoni, utaacha kwa sababu kukimbia nini?
Ndio.
Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ama tatu pia ni kutokufahamu yani neema za mwenye kusema ukweli.
Mhm.
Wakati tunapojua mwenye kusema ukweli kuna neema kadhaa anapata, na kwa yeye kama alivyotuambia Mtume, innal birra inna sidqa yahdi ila albirr, utakuwa wewe ni mtu mwema na mtu mwema mwisho wake ni peponi.
Ndio.
Wakati tunapojua kwamba ukweli unakupeleka katika kuokoka, tutaukimbia uongo. Lakini wengi wanaosema uongo ni kutokufahamu kwamba maisha ama mwisho wa muongo ni wapi. Tatu, sababu za kupelekea mtu kusema urongo ni kuchuma sifa ambayo kwamba hana.
Mm.
Mathalan, mimi nitakudanganya bwana, mimi ndio naisimamia wanafunzi wa Kenya wote katika jamii ya Afrika, mimi rais wao, ili kusudi nionekane mtu mkubwa mbele ya watu.
Mtu mkubwa. Ndio.
Kumbe sina sifa kama hiyo, sina cheo kama hicho.
Mm.
Hiyo pia inakupelekea kusema urongo.
Uongo.
Ama sababu nyingine inampelekea mtu kusema urongo ni tangu kukulia kwake, malezi udogoni, ameinukia kikuta watu nyumbani anasema uongo, basi anainukia na ule uongo na mwishowe anakuwa muongo mkubwa.
Malezi. Mm.
Nadhani hizi ni alama za kumfahamu, yani za kupelekea mtu kusema uongo.
Okay, sawa sawa.
Tayeb.
Naam, shukran sana kwa masala hayo. Kwa kweli ni sababu nyingi sana umezitoa na ni sababu za ukweli kabisa kwa nini vijana siku hizi wanajiingiza katika masala ya kudanganya. Naam, ndugu yangu Ahmed Suleiman, nataka nikuulize masala ya siku ya kudanganyana na siku ya wajinga, Fool's Day. Hii siku watu wengi wanaitumia kama kuleta mitani kwa watu, yani kutaniana. Na kwa sababu gani wanasema hivyo? Mtu anakutania kwa uongo ili utabasamu, ili ama watu watabasamu. Asema kwa mfano mtu aseme kwa bana, mimi nataka watu wafurahi, watu wakifurahi kwao ndio mimi na mimi nipate thawabu, na wanatumia sifa hii ya uongo ili watu wapate masala ya kupata thawabu, lakini kwa njia ya uongo. Swala hili nataka ulijibu, lakini baada ya kusoma baadhi ya comments ambazo zimekuja katika njia ya Facebook. Kuna watu kadhaa tuliouliza kuhusu masala ya kusherehekea siku hii ya uongo na uongo kuwa na madhara gani kwa Waislamu ama kwa vijana, na baadhi ya comments zimekuja. Tuko na dada yetu anaitwa Ummu Alia, anasema siku hii sio vizuri kuisherekea, unaweza ukaingia kwenye madhambi kwa sababu uongo huwa unatumika kusherekea siku hizi.
Mimi binafsi nimeshuhudia mtu kupelekewa habari ya kifo cha mmoja kati ya wazee wake na akapatwa na mfadhaiko mkubwa na kitahanani na kulia sana. Kumbe ilikuwa ni April Fool na huyo mzee alikuwa hajafa. Kwa hiyo si vizuri kudanganyana eti ni April Fool. Huyo ndugu yetu Umu Ali asema ameshuhudia mtu kuletewa habari za vifo na akafedheka sana yani. Na mmoja ndugu yetu anaitwa Athman Idi Athmani anasema tunaishi bila ya kutambua Uislamu wetu. Kwa hiyo utakuta mtu ni Muislamu lakini hajui msingi ya dini yake, anafanya kile anachokiona jamii inakifanya, zikiwemo sikukuu kama ya wajinga na zinginezo, pasina kujua kuwa anapata dhambi au la. Athari za uongo ni nyingi sana, ikiwemo kupoteza uaminifu katika jamii, na inaweza mpelekea mtu katika unafiki na uchanganishi baina ya watu. Na ndugu yetu Mustafa Kizinga anasema kitu chochote ambacho hakipo kwenye dini hakina faida ila hasara. Siku ya wajinga duniani, nani mjinga? Je, walioandaa wana lengo gani? Hakuna zaidi ya kumpotosha, hakuna zaidi ila ya kumpotosha mwanadamu. Na siku zao za ajabu ajabu, siku ya mama ukimwi, siku ya ukimwi na kadhalika. Cha msingi Waislamu ni kupiga vita siku hizi, kutokuunga mkono, basi ndio tutaweza kutatua tatizo hili. Na dada yetu Jamila Abdu wa mwisho anasema mimi kwa mtazamo wangu naona ina madhara makubwa. Mwenyezi Mungu amekataza uongo, lakini imepangwa siku maalum ya kuidhimisha kusema uongo. Tuendeleze mapambano dhidi ya uongo ili tuanzishe misingi imara kwa vijana wajao. Vijana wa sasa wafanye maamuzi wenyewe juu ya madhara ya uongo. Hawa ni ndugu zetu ambao wameleta comments zao kupitia Facebook kuhusiana na mada hii ya April Fool's Day na uongo kwa ujumla. Hasa watu wamechagua siku kama hii ya April Fools, ama makafiri wameweka siku hii ya April Fools. Na kwa kweli kama nilivyotangulia kukwambia ndugu yangu Ahmed kuwa watu wanaifanya hii kwa sababu ya mzaha. Utakuta mtu anasema leo Ahmed Suleiman tutamchekesha vipi? Taib, tutamfanya hivi na hivyo, na unapatiwa kama alivyosema bwana fulani amefariki. Unalia, unalia, machozi yanakuchoka. Yaani watu wanakuangalia kabisa unalia, kisha wanakuambia bwana Fool's Day. Watu wanacheka wengi. Sasa kule kucheka kwa watu mtu anasikia raha, mimi leo nimechekesha watu. Swala kama hili. Sasa kwa hivyo mtu kwa mtazamo huu anataka kusherehekea Fool's Day ili kufanya watu watabasamu. Na kumfanya mtu tabasamu ni moja katika sadaka ambazo tumefundishwa na Mtume. Swala hili unalionaje?
Yani kwanza kabisa malasaf, yani tumekuwa yani waathirika wa hiki kitu.
Ndio.
Mimi mwenyewe ni mwathiriwa na hiyo food.
Ndio.
Tulikuwa high school kule shule ya sekondari, unajua tulikuwa tuka bwenini kule tu, yani boarding, yani kwa nini tunaita boarding.
Ndio.
Mara usiku tumelala watu saa 7 waje kuamshwa. Waambia mwalimu mkuu anahitaji wanafunzi wote, kuna mmoja wetu amepotea. Leo ni wiki moja hajaonekana, sasa kwa amekufa mtu.
Oh.
Hata watu wanatakana kwa assembly sasa saa 7 usiku.
Watu wakenda.
Watu wakaenda wote wana.
Subhanallah.
Kisha mara tukifika kule jamaa ule aliita anasema leo wanasubiri mwalimu mkuu akuja, haji. Anasema leo ni siku ya wajinga, hapo rudi ni zenu.
Nyote ni wajinga mliokuja.
Nyote tule kanda ni wajinga katika vita nini hivyo.
Ndio.
Lakini nisema kweli, yani uongo yani wa kuchekesha watu haufai. Mtu mwenyewe pia anatania, yeye anasema mimi natania, lakini natania kwa nini? Kwa kweli kama kuna kisa kingine mtume alimjaa ani mama mzee akamwambia niombe na mimi niko peponi kama niko sawa, si ndio? Mtume akamwambia peponi aingie watu wazee. Ule mama akaanza kulia kulia kulia. Mtume akamwambia sikumaanisha ati waingie wazee, yani watu watachenjiwa yani umri wao, yani kila mmoja atakuwa umri wa vijana.
Watakuwa vijana.
Yani mtume aona anatania, lakini sikutania kwa nini?
Ndio.
Sikutania kwa uongo.
Kwa uongo. Ndio.
Mtume mwenyewe anasema kwenye hadithi ya Muawiya bin Haddad, ole wake mtu anayezungumza kwa ajili ya kuwachekesha watu na akasema uongo, ole wake, ole wake. Yani mtume mwenyewe anakataza. Mtume mpaka imefika hadi mama na mtoto, si ndio? Mama ataka kumfurahisha mtoto wake, mtoto afurahi nini, amwite njoo uchukue, kisha kuna kitu chochote. Mtume mwenyewe amekataza. Kwenye hadithi nyingine Abdullah bin Amir anasema mtume alikuwa nyumbani kwao, hasa mama yao akaita mtoto mdogo akamwambia njoo uchukue kitu. Mtume akamuuliza utampa nini? Anasema nitampa tende. Akamwambia kama hungempa basi ungekuwa umesema uongo. Na madhambi ya uongo si tunajua ni madhambi. Kwa hivyo hakuna uongo ambao umeruhusiwa. Uongo ambao umeruhusiwa ni ile mtume aliyotuambia kwamba ni uongo, yani ni utani, lakini utani wa kweli, si utani wa uongo kama vile Anafanya shida ya Waislamu ni kwamba kila kitu taka kuigiza.
Ndio.
Ukiona wazungu wankata sijui zile nywele design hapa kati umeacha hapa, unataka kuigiza. Ukiona mtu ameacha mharisho, unataka badala tuigize mambo mazuri ya research na nini, tunaigiza hizi siku za urongo, siku za nini. Uongo ambao umeruhusiwa kabisa, ile uongo ambao umeruhusiwa ni sawa sawa, shukrani.
Tutakuja katika swali la urongo ulioruhusiwa. Na ndugu yangu Mahmud, kwa kweli mengi amezungumza. Sasa tuje katika kumtibu kijana ambaye ana ugonjwa huu wa kudanganya ama ugonjwa huu wa kusema uongo. Pengine kijana amekuwa mrongo na amekuwa amefuatilizia kipindi hiki na anajijua kuwa yeye anazo zile alama za kuwa muongo, na anajijua kuwa mimi bana, yani napenda sana kudanganya, imekuwa ni ndani ya damu yangu. Unaona, hasa kijana kama huu tutamtibu vipi?
Tayeb, tiba nafikiri inakurubiana na zile sababu za kumpelekea mtu au muongo. Tiba ya kwanza kabisa ni sote kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Ndio.
Yani turudini kwa Allah, tufanye toba na tufuate muondoko wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume Muhammad ni qudwatun hasana ladaina, kwamba tumfuate Mtume anatuambia nini, ametukataza na nini. Kingine ni kwamba vipi utaweza kuepuka uongo? Pia ni kurudi kusoma hasara ya muongo nini. Wakati unapojua hasara ya kitu hautakifanya.
Ndio.
Hata ukiangalia katika kusoma visa vya masahaba, kama sitokosea, baina Saidina Abubakar na Umar, kulikuwa sahaba mmoja katika wao alikuwa akika kijio kwa mlimi, kwamba anaogopa asije akatamka pasi na kukusudia yani. Kwa hiyo kabla hajazungumza alikuwa anaweka kijiwe kidogo kwa mlimi, ili kusudi kabla hajatoa kijiwe anafikiria mimi nitaka kuzungumza nini, ili asiingie katika uongo.
Ndio.
Kwa hiyo dawa ama tiba ya kutosema uongo mwanzo ni kurudi kuangalia faida ama hasara naipata muongo ni ipi. Pili pia ni vile vile kurudi kuangalia neema za mwenye kusema ukweli nini, ili tushakujua kwamba tukisema ukweli tunaingia peponi. Nani atangoja kuongea kuzungumza urongo? Nani atakuwa nyuma tena zaidi hapo?
Hakuna.
Ushaoneshwa pepo ndio hii, sote tutakimbilia peponi. Kwa hiyo tutauacha uongo nyuma.
Ndio.
Nadhani mpaka hapo tumepata kuelewa jinsi gani tunaweza kujiepusha na urongo. Kingine kikubwa ambapo kwamba kinachangia zaidi ni kwamba nyumbani wazazi wajitahidi, kwa sababu kuna mwanachuoni mmoja mkubwa asema, mahma kana almurabbi kana almurabba, vile mzazi atakapokuwa nyumbani basi mtoto atakulia vile. Kama Shauk anakuambia pia al-ummu hiya madrasatul ula, mama ndio madrasa ya kwanza. Kabla hujampeleka shule mtoto nyumbani tayari ashaanza kusoma.
Ndio.
Wewe unamwita mtoto, njoo nitakupa peremende, ama usilie, mimi nitatoka nitaenda sokoni, nitaenda wapi, nikirudi nitakuletea peremende, nitakuletea pipi. Ukija hujamletea chochote. Mtoto akuuliza, mama, iko wapi peremende yangu? Ambia nimesahau, nilichoka, mzigo ulikuwa mwingi. Ushaona? Pale tayari unampa mafunzo yule mtoto, kumbe na yeye anaweza kusema urongo, anaweza toka akaja akasema, nilikuwa na mwenzangu nikicheza pale nikasahau kwenda madrasa. Ushaona? Wewe ushampa hoja kwamba kama hukufanya kitu sema nimesahau.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo dawa ni kwamba turudini kwa Allah na tujaribu kuangalia maovu anayopata muongo ambao kwamba mwisho wake ni motoni, na vile vile mazuri anayopata mkweli ambao kwamba anakomea peponi. Tukisha kujua haya, basi uongo tutaweka mbali kabisa na sisi.
Naam, shukran sana kwa kweli umetoa ilaji nzuri sana, na nukta kuu ni kuwa sote turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujue hasara za urongo ni zipi na faida za kuwa mkweli ni zipi. Ukishajua haya, basi huenda insha Allah Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukawa ni mwenye kufanya ama kujiepusha na masala ya uongo. Na ndugu yangu Ahmed Suleiman, pengine ulikuwa unazungumzia masala ya uongo unaokubalika. Yaani kumaanisha kuna wakati mwingine unaweza ukazungumza urongo na ukawa hupati madhambi. Pengine ni uongo upi ambao unaokusudia wewe?
Yani uongo ambao unakubalika ni uongo yani katika kuokoa maisha ya binadamu.
Ndio. Aha.
Kama ukisema uongo ndio utaokoa huyu maisha yake asife, basi yani fadhal fadhal, sema uongo haina shida.
Ngoja kidogo. Ngoja nikupatie mfano. Mimi naenda kutoa ushuhuda kotini. Sawa? Huyu fulani ameua na ni kweli ameua, lakini Mimi nikienda nikasema huyu nilikuwa naye siku fulani, ile siku bwana yani marhumu alipofariki mimi nilikuwa naye. Sasa ukamsevu huyu ambaye alikuwa kwa na
Kesi ya kuwa.
Yes.
kesi yeye ameua, lakini ukamsevu kwa sababu hutaki naye afe. Hapo utakuwa umeokoa maisha na umeruhusiwa.
Hiyo hairuhusiwi. Kuna maisha ni si wakati mtu amefanya makosa ni na nini, mtu hajafanya makosa, so kumdanganya umwambie nini, basi ndo atatulia, basi mwambie uongo.
Aha.
Pengine niingilie kidogo hapo nichangie kwamba uongo wa wanazuoni akifikia wameuganya katika hukumu, wametuganyia hukumu tano za uongo.
Fadhali.
Mm.
Kwanza kabisa ambapo kwamba ni asli ni haramu, kwamba urongo moja kwa moja ni haramu.
Mm.
Lakini kisha akatuambia kwamba kuna uongo mandub, yani uongo ambao kwamba ni sunna ukifanya, asli yake ni haramu, lakini iko inakuja kwa mandub. Kama sehemu gani?
Mhm.
Irhabi kufar ama irhabi aada almuslimin. Tuko katika vita baina ya Waislamu na makafiri.
Ndio.
Sasa Waislamu ni kidogo, kasema kuambia makafiri kwamba jeshi la Waislamu halina mwisho leo, tumekuja sote. Ukawatisha wale watu mpaka wakarudi nyuma na wakaogopa, wakaingia mitini.
Kuogopa.
Pale umeruhusiwa, yani ni sunna kusema urongo.
Okay, sasa.
Na urongo aliotuambia bwana kwamba kuhifadhi Muislamu mwenzako kama mali ya Muislamu mwenzako, ile pale tumeambiwa ni wajibu. Kwa sababu gani kwa wajibu? Kwa sababu dini ya Kiislamu imekuja katika kuhifadhi mambo matano kama tulivyosoma: kuhifadhi irku nasab, kuhifadhi nasaba mtu, kuhifadhi akili, ndio maana tukaambiwa tufai kulewa, kuhifadhi mali, tukaambiwa haifai israfu.
Mm.
Sasa anapokuja mtu anataka kukunyang'anya haki yako, wakasema leo ukimwambia hii ni changu hatakichukua, wafaa kusema urongo ili mali yako isipotee. Kaambia haya si yangu,
Ah, sawa kabisa, tumekupata.
pale itakuwa umesema uongo ambao kwamba jaiz.
Mm.
Sehemu nyingine ama nikigusia ndogo kabisa ni kwamba uongo makruh, mtu na mkewe, shaona, mtu na mtoto wake, kwa kumpunguza hasira ile, shaona pale imejuzu yani kwamba unaweza kumdanganya mke wako.
Mm. Ndio. Mhm.
Lakini kuna sampuli nyingine urongo, yani ukweli uliofanana na urongo, yani urongo ukweli uliofanana na urongo. Mathalan, uniulize bana, kuna shilingi 10 hapo mkononi? Kwamba mimi sina kitu. Uniulize kuna shilingi 10 hapo? Kwamba mkononi sina kitu, kumbe mfukoni ziko.
Ziko.
Pale mimi sitakudanganya.
Sasa ni falsafa. Sawa kabisa.
Wewe umeona kwamba nimekudanganya, kumbe nimekwambia kwamba mimi mkononi sina, lakini sijakwambia mfukoni. Hiyo ni tauria na wanazuoni kwa kutumia namna kama hiyo.
Okay. Naam, shukran sana kwa kweli, ni jambo muhimu sana. Nakumbuka pia kuna kisa kilitokea kwa kijana alikuwa kwa analazimishwa kuzini, akasema bana, mimi nina ukimwi. Basi yule mwanamke
Akamkimbia.
Akamwambia
akamkimbia. Na mlikuwa kuna kitu nataka kuchangia?
mambo kama kusuluhisha, pia kusuluhisha watu wamekosana nini, wanasema nikisema urongo hapa ndio hawa jamaa watapatana, basi umeruhusiwa, kwa sababu kusuluhisha ni katika mambo mazuri katika Uislamu.
Aha, ndio. Mm. Mm.
Kisha kitu kingine yani kuleta mapenzi yani baina mume na bwana. Mimi nakumbuka ni ustadhi wangu mmoja
Kama alivyosema ndio. Unajua alikuwa nasema ukisema nakumbuka, alikuwa nadhani nasema basi nakumbuka nikiwa na mke wangu. Ndio.
bado inshallah karibu inshallah.
Inshallah.
Nakumbuka bwana ustadhi wangu alituambia bwana, watu wajua siku hizi talaka kwenye mujtama wa Kiislamu zimekuwa nyingi sana sana, hatujui watu wanalazimisha kuoa ama ni nini, wala hatujui shida ni nini ama shida ni nini yani.
Sana sana. Mm.
Taka pia
Tatizo ni uongo. Tatizo ni uongo kukithiri.
tatizo ni uongo kwamba mimi niko nawe peke yako, kumbe nje uko na wengi. Sasa uongo ndio umekithiri. Hasa ilikuwa imetokea bibi na bwana wamekosana, hasa wakaja kwa kesi, ikakuja kwa ustadhi.
Mhm. Mm.
Hasa ustadhi wajaribu, kila mtu hapa karatasi ambaye andika wewe uko na shida gani, kila mmoja atachukua yeye karatasi yake nao ana kama wana mzima haandiki chochote shida, bwana naye pia haandiki shida.
Mm.
Akasema hii itakuwa ni mitihani sana. Akachukua basi kama wewe bibi yani kivyake, akampea pesa nyingi hivi, akampea na leso hivi na nguo, akampea hizi zatoka ule bwana. Ule bibi akarudi nyuma akasema, bwanangu kumbe ni mtu laini aina hivi na amerudi nyuma na makosa yake. Ndio ikawa ni sababu ya wao kupatana.
Okay.
Kwa hivyo wakati kama hii mambo italeta watu pamoja, upendo nini, basi uongo yani inaruhusiwa katika mao.
Okay, sasa naam, pengine nikupatie dakika moja ama nusu dakika utupatie nasiha kwa vijana.
Taib, nasiha yangu kwa vijana ama kwa sote kwa jumla ni kwamba tumche Mwenyezi Mungu, hiyo ndio nasiha kubwa kabisa. Na ingine ambayo kwamba Mtume ametuambia alaikum Atuambia Mtume kwamba tuzuie ulimi wetu.
Okay, sawa sawa.
Yaani tuwe sana tuzingatie ulimi wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kila kitu ulichopewa kwamba juu yako ni masuhulia, utaenda kuulizwa kesho, utaenda kuulizwa kutokana na jicho lako, macho yako, mkono wako,
Sawa sawa. Na kwa kweli ya kuzungumza ni mwingi, lakini naona muda umetupiga kumbo, tutakomea hapa inshallah.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie vijana wetu wote ni wenye kuepukana na jambo hili la uongo. Na pia tunawakumbushia vijana kuwa kusherehekea April Fools haifai na ni haramu. Kwa hivyo tarehe 1 inakuja, wewe kama Muislamu unatakana ujue ya kwamba siku hii wewe kama Muislamu haifai kuisherehekea, na pia kando na kuwa haifai ni kuwa ukisherehekea utakuwa unapata dhambi na unapatisha dhambi wale wote ambao utakuwa unadanganya nao. Kwa hivyo kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب.